Naam, tawi la Magomeni kata ya Nia Njema imeitika kama unavyoweza kuona, wananchi wamejitokeza kwa wingi kabisa kuweza kusapoti pia harakati ambazo hivi sasa katika viwanja vya Nia Njema tukiwa tunamsapoti mgombea ubunge ambaye ni Subira Hamisi Mgalu kwa nafasi yake adhimu kabisa, lakini kwa heshima na taadhima nisimsahau Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea urais kwa tiketi ya chama cha CCM, na hapo wenyewe nakwambia, ambaye tukiwa na mgombea udiwani Rajabu Swedi katika viwanja hivi vya Nia Njema. Yaani nikizungumza ndani ya kata ya Nia Njema hakuna sehemu ambayo mpaka hivi sasa nazungumza imevunja rekodi kwa jinsi ambavyo watu wameendelea kufurika. Hii inaonyesha dhahiri shairi kwamba Subira Hamisi Mgalu anakubalika. Nani kama mama, nani kama Subira Mgalu? Kwa pamoja tunasema Oktoba tunatiki ndani ya viunga hivi na jimbo la Bagamoyo kuweza kumsapoti mgombea ubunge Subira Hamisi Mgalu. Kwa taarifa zaidi ungana nami ndani ya channel ya Hatuboi Media ukiwa na mimi mtangazaji wako King Misha Haselaman Talent, lakini bila kumsahau cameraman wangu Ramsh kama Ramsh mwenyewe ambaye amefanikisha jambo kama hili.
Wapiga kura Nia Njema oye! Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Ndugu zangu wa Nia Njema, jioni ya leo napenda niungane nanyi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha hapa, ikiwa ni moja ya ratiba ya mgombea ubunge ya Tume Huru ya Uchaguzi kwenye jimbo letu la Bagamoyo. Mbele yenu nimesimama mgombea ubunge kwa jimbo hili la Bagamoyo, ambapo ninatokana na chama bingwa, chama chenye serikali, chama kinachokimbiza, Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Niwashukuru sana wote kwa kuhudhuria mkutano huu, lakini kipekee niwashukuru viongozi wetu wa chama kata hii, mwenyekiti na kamati ya siasa kwa maandalizi ya mkutano huu, jumuiya ya vijana UWT, wazazi na wote walioshiriki katika maandalizi ya mkutano huu. Niwashukuru madiwani wote waliohudhuria mkutano huu wakiongozwa na diwani mteule wa kata hii. Lakini kipekee nishukuru fursa tuliyoipata, bahati tuliyopata kupata mwanasiasa dada yangu Asha Baraka ambaye pia amepata kuwa mjumbe wa NEC siku za nyuma, lakini mgombea ubunge viti maalum kundi la NGO CCM oye! Na mjumbe wa kamati ya ushindi ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Namshukuru kwa kuja na kutuombea kura wagombea wa Chama cha Mapinduzi kata hii. CCM oye! Naposimama mbele yenu leo kama mgombea ubunge, ninasimama nikikishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kunipa fursa ya kugombea. Wagombea wote wanakuwa wazuri, lakini mmoja anakiwakilisha chama, na mimi sijashinda, ni mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi dhidi ya vyama vingine. Nipo na vyama 8 na mimi wa 9, lakini tangu tumeanza kampeni na namna na Bagamoyo walivyomwelewa Daktari Samia Suluhu Hassan kipindi chake cha miaka 4.5, na kama ambavyo kaka yangu Pyara amelisemea kazi zilizofanyika kwa muhtasari na ahadi za mgombea anayechukua kijiti cha kaka Pyara, nina imani na kata ambazo tumeshaenda tushazunguka kata zote, wana Bagamoyo wanasema Oktoba, Oktoba. Wangapi Oktoba wanatiki? Wote. Wote. Aha.
Wote.
Wote. Aya, sasa ngoja nipande juu nione wote. Asante.
Wote.
Huyo ndo mama shupavu, asema kuna ukileuka. Ndio, asante DJ Shuka. Wa.
Aha. Kwa hiyo ninaposimama hapa kimshukuru pia mkuu wetu wa msafara, mjumbe wa kamati ya siasa Zegama, nikushukuru maelezo ya diwani mstaafu, ya mwenezi wetu bingwa kabisa, lakini na diwani wetu mteule. Kazi zilizofanyika kwenye kata hii ya Nia Njema zimetokana na kiasi cha fedha zaidi ya bilioni 27 ambacho Daktari Samia Suluhu Hassan alitupatia kwa kipindi cha 2025. Kipindi cha 2015 mpaka 2020 halmashauri yetu ilipokea bilioni 16. Sasa utaona tangu mama ameingia kwa jitihada zake mbalimbali akatupatia pesa zaidi kuliko miaka mitano mingine iliyopita, na hii imetokana na kazi nzuri anayoifanya ya kukusanya mapato ya nchi yetu, na hakika amefanya vizuri kwa miaka minne na nusu. Lakini mapato hayo yamewezesha kuwa na shule nzuri Nia Njema Sekondari. Na shule hiyo sasa, kwa kazi iliyofanyika, mama ameendelea kuipangia mipango ilani ya Chama cha Mapinduzi inayohusiana na mkoa wa Pwani moja kwa moja. Imeweka mambo mbalimbali yatakayofanyika kwenye kata hii ya Nia Njema. Moja ya jambo ambalo litafanyika kwanza ni kuwaongezea ujenzi wa mabweni wanafunzi wenye uhitaji maalum, na ujenzi utakapoendelea tutasimamia mabweni yaanze kutumika. CCM oye! Nia Njema